Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Stori kubwa ni kuhusiana na Chasambi, na leo pia ameweza kuibuka mengine mapya kabisa ambayo ulikuwa huyawezi kuyafahamu. Nafahamu ya kwamba Chasambi kitendo chake cha kuweza kujifunga kimeweza kuibua mambo mengi ambayo watu wengine walikuwa hawawezi kuyafahamu, na mambo mengine yalikuwa chini ya kapeti. Kwani wewe ulijua kwamba Chasambi yuko Simba kwa mkopo? Pengine leo ndo utakwenda kujua kwa nini Chasambi, kwa nini Chasambi, kwa nini Chasambi leo hii anazungumzwa hivyo. Si kujifunga tu peke yake ndio imekuwa story kubwa, ni kile kilichoweza kutokea hivi nyakati za nyuma na kinachoendelea kwa sasa. Sasa mimi nimekusogezea story kamili uweze kujua nini ambacho kinachoendelea kati ya Chasambi na kwa nini Young Africans wanaonekana kufurahia sana jambo hili. Utakwenda kujua sio kwamba Yanga wanafurahia kwa sababu wanaongoza msimamo, bali kuna mambo ambayo yako chini ya kapeti. Ni yapi hayo? Na kusogezea hapo utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni Young Africans. Bana, story ni kubwa kabisa kuhusiana na Ladack Chasambi juu ya kuweza kujifunga kwake na kuwashusha Simba Sports Club katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni kama vile yanawakera mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Ukiachana tu na utani ya kwamba wameshushwa katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, Simba ni kama vile wanaonesha kuchukizwa na kile ambacho Chasambi aliwahi kukifanya kwa wakati wa nyuma, kuwazungumzia Young Africans kwamba ndio wanao mpa uwezo wa kupambana, hali ya upambanaji. Yani nazungumzia role model wa Chasambi anatoka ndani ya kikosi cha Young Africans, huku akisema ya kwamba katika kikosi cha Simba hakuna role model kama yeye. Sasa stories zinadai ya kwamba Ladack Chasambi ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, lakini awali mchezaji huyo inaelezwa kwamba alikuwa akihitaji kwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans, kwani ilikuwa inadaiwa ya kwamba Chasambi miongoni mwa vitu ambavyo alivyokuwa akiweza kuhitaji ni kwenda kucheza na mastaa waliopo ndani ya kikosi cha Young Africans kama kina Clatous Chota Chama, kina Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, lakini nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans ikaonekana itakuwa ni ndogo. Cha zaidi ambacho atakwenda kuambuliwa ni kukaa benchi. Hivyo basi uongozi wake ukamtafutia nafasi ya kucheza, ambapo alipata nafasi ya kwenda nje ya nchi na nafasi nyingine ilikuwa ni Simba, lakini mchezaji yule aligoma kwenda nje ya nchi na akadai ya kwamba anahitaji kucheza ndani ya kikosi cha Simba, na ndipo akapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo hata kama akisema ya kwamba role model wake anatoka kwenye kikosi cha Young Africans ni sawa, kwa sababu mchezaji mara ya kwanza alionyesha nia ya wazi kabisa kujiunga na kikosi cha Young Africans, ila kwa kuwa Yanga nafasi ilikuwa ni hadimu kuweza kupata kutokana na kujaa kwa mastaa kwenye kikosi hicho wakati wa usajili. Hapa nazungumzia dirisha kubwa lile ambalo lilomalizika kupita huko, ambapo mwanzoni mwa msimu huu sasa nazungumzia ambapo Chasambi naye ndo alivyojiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea, Haji Sunday Manara ambacho amekifanya kwa siku ya leo kuhusiana na Chasambi, huku kocha Fadlu Davids akikingia ama akimkingia kifua Ladack Chasambi kwa kile ambacho Manara amekifanya. Kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba, anasema ya kwamba hakuna haja ya kumpa lawama bali tunapaswa kutazama mbele na wasitumlinde Chasambi, maana ni kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa. Tanzania atakiwi kulaumiwa, ila apewe support ili ajifunze zaidi. Unaona bana, ehe, akiweza kuandika hivyo hapa anazungumzia kocha mkuu hapa si mwingine bali huyu ni Fadlu Davids. Lakini kile ambacho kimeweza kutokea, najua sasa ushajua kutofautisha kati ya utani na uadui. Chasambi Bugatti. Leo hii Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ametengeneza jezi yake, jezi ya Young Africans, mgongoni ikaandikwa Chasambi Bugatti. Unaona bana, akiweza kuandika jina la Chasambi huku akisema ya kwamba hiyo jezi anampelekea Chasambi kama zawadi kwa kile ambacho kilichoweza kutokea mara baada ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans kwa kuwaweka kileleni. Sasa najua sasa ushajua kutofautisha kati ya maadui zako na watani zako. Najua ushajua kwa nini wanasimba wengi walikasirika baada ya kutaja moja ya mchezaji kutoka upande wa maadui zao. Wanatumia makosa yako kuendelea kukuchapia na kuufanya utani, hali ya kuwa hawajui kufanya hivyo kunaweza kuwafanya viongozi wako kuendelea kujiuliza maswali mengi. Ni matumaini yangu umepata concept sasa, kazi iendelee. Hawa wanasema watakuchangia, hawa wanaandika majina yako kwenye jezi zao huku, unaona bana. Ehe, huku hapa nazungumzia si mwingine bali huyo alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Young Africans. Yeye alikuwa na ujumbe wake kuelekea kwa Chasambi, akiweza msifia, akiweza kuzungumzia kuhusiana na kile kilichoweza kutokea, huku akisema ya kwamba yeye kuhusiana na Chasambi, mechi ijayo kile kibegi cha makombe kitakuwa ni kwa ajili ya Chasambi. Unaona bana, kuhusiana na kile kilichoweza kutokea. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo iko hapa, yenyewe inasema taarifa ya kuomba msamaha kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Napenda kuchukua fursa hii kuomba radhi kwa uongozi wa klabu, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na zaidi ya yote mashabiki na wapenzi wa Simba kutokana na makosa niliyofanya ambayo yameigharimu timu yetu. Najua jinsi mnavyoipenda na kuiunga mkono klabu hii kwa moyo wote, na ninaelewa kuwa matokeo yote yanayoiumiza timu pia huwaumiza ninyi kama familia yetu. Sikutamani kabisa kufanya kosa hilo, lakini ni sehemu ya mchezo na nilijifunza kutokana na hali hii ili kuwa mchezaji bora zaidi kwa ajili yenu na timu, na ili kujituma zaidi kujifunza kutoka kwa makosa yangu na kurejea nikiwa na hali mpya ya kupigania mafanikio ya klabu yetu pendwa. Naomba radhi kwa yeyote aliyeumizwa na kitendo changu na naomba muendelee kuniamini na kuniunga mkono. Ladack Chasambi akiweza kuwaomba msamaha mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club mara baada ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans kwa kile kilichoweza kutokea. Unaweza kusema ni amewafurahisha kwa sababu ya kile ambacho alichoweza kukifanya kijana kuhusiana na goli lake ambalo aliweza kulipachika kimiani kabisa. Akamchungulia iko wapi Pin-Pin Camara, akamtizama, hayupo kwenye engo nzuri, akapiga moja kati ya kevu nzuri kweli kweli, huku golikipa hapa nazungumzia Pin-Pin Camara akashindwa cha kufanya, ngoma ikaingia wavuni. Bana, hii hapa ni Winner Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo, ukaacha maoni yako kwa hiki ambacho.